Dondosha alama mbili kwenye uwanja wa nyumbani na kuondoka na moja, kwenu ni pigo kiasi gani? Kwa sababu malengo yenu ni kuwa bingwa ligi kuu ya NBC.
Ni mbaya, ni mbaya, lakini still bado haiwezi kututoa kwenye reli kwa sababu ya kile ambacho tumedhamiria kukifanya. We'll keep on fighting mpaka ligi ifike mwisho. Nafikiri ndio kitu ambacho kimebakia, na sisi tunajijua kwamba tuna spirit ya aina gani. Tulikoianza safari mpaka tulikofika hapa ni safari ndefu, ni ngumu, lakini we will still fight. Na kama kuna mtu anahisi pengine labda Mashujaa leo walikuwa ni wepesi, of course ni timu nyepesi kucheza dhidi yake kwa sababu tulipiga tatu kwake, akaja leo akiwa amejifunza, nafikiri alikuwa na discipline zaidi, na umeona tumejaribu kufanya attempts kadha wa kadha ambazo hazikuwa na faida yoyote. Kwa hiyo hatujilaumu, tunawapongeza na wenzetu pia kwa mchezo mzuri. Bad luck, tumekusanya moja tu, tumedondosha mbili. We are on to the next one. Hatujali, sitakwenda kucheza mechi nyingine vizuri. Kikubwa ni kwamba hatujapoteza mechi, na nafikiri msimu huu kuwa hapa kwenye nafasi hii tumehukumiwa zaidi na sare nyingi kuliko kupoteza mechi. Kwa hiyo haiumizi na inauma at the same time.
Huoni kama inampa nafasi zaidi mpinzani wenu ambaye yupo nyuma anawafukuza?
Si mpaka afike sasa. Hiyo swala la kumpa mpinzani eti nafasi kutoka chini, sisi pale tulipo hatuko bahati mbaya na tumejitafuta vizuri mpaka kuwa pale. After all, mlisikia mwanzo kwamba tunaitengeneza timu mpaka ikafika level ya kusema kwamba tunataka ubingwa, indeed tunataka kupambana kupata ubingwa, exactly ambacho tunakifanya. Kutoka sare it's a bad thing kwa sababu unavuna pointi moja tunadondosha mbili. Ingekuwa sare unavuna mbili unadondosha moja, tungesema it's okay, it's all right, yeah? Lakini it's not kwa sababu tumekusanya moja, tumepoteza mbili. I don't know.
Hashim, tumwache ambaye yuko nyuma, tumwangalie ambaye yuko mbele. Mmeonyesha alama mbili leo. Mna mipango ya ubingwa msimu kama mlivyosema. Huoni inakuwa hatari kwenu kuelekea kulipata taji la NBC msimu huu?
This is football. Kwani nani alijua kama leo sisi kwa moto tuliokuwa nao tunaweza tukadondosha alama mbili? Hakuna ambaye anajua, na hakuna ambaye alikuwa anajua kwamba hao walotangulia kwenye raundi ya kwanza wangepigwa na timu ya kutoka huko vichakani huko. Kwa hiyo wamepigwa huko vichakani wakaja tukapiga na sisi. Inawezekana kuna mtu hapa tutasaidia kupunguza hilo gap pia, lakini pia iwe ni somo kwetu sisi kwenda kwenye hizi mechi ambazo zinafuata, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba mechi na Mashujaa haitakuwa rahisi hivyo, ijapokuwa wana timu nyepesi, ni timu ambayo inafungika kama ambavyo tulifanya sisi na wakafanya wengine. Lakini leo nafikiri walikuja na dhumuni lao kwamba tuende kwanza hii mechi tusipoteze, tukipoteza tusipigwe nyingi kama ambavyo wanafanya Azam. So we just played our part. Moja ni mbaya lakini sio mbaya sana.
Ibwe, gap la pointi 4, lakini wapinzani wenu wana mechi mbili mkononi. Lakini pia Jumamosi wanakutana wenyewe kwa wenyewe. Unaweza kuzungumziaje mechi ya Jumamosi kama inaweza kuwa na faida gani kwenu?
Mi mechi yao Jumamosi wala inihusu, acha akauane tu, atajua wenyewe. Kikubwa ni kwamba sisi tutakuwa uwanjani, mimi na Babu Zaka na watu wengine wa idara yetu ya habari na mawasiliano, tunakwenda kumwangalia mchezaji ambaye yuko propose na benchi letu la ufundi. Tunakwenda kumwangalia Walid Mzize Clement, ndo mnavyomjua, kwa sababu ni mchezaji mdogo mzuri, kijana ambaye ana fomu nzuri. Tunadhani atatusaidia kwenye Champions League msimu ujao. Na kama unahisi umenisikia vibaya, ni umenisikia vizuri.
Champions League umesema.
Champions League msimu ujao.
Kwa maana hiyo mna uhakika kumaliza kwenye nafasi mbili za juu.
Definitely no problem at that.
Na Hashim, watu wanauliza kwa sababu mliyempasua anaenda kucheza na ambaye alimpasua. Kama huyo ambaye alipasuliwa akipasuliwa, nyinyi mtakuwa mna nafasi nzuri ya kupanda pale, ya kubaki pale ambapo mnapataka nyinyi mwende champion.
It's true. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Acha wakapasuane wenyewe. Nimesema tu leo mchana kwamba sisi tuna timu nzuri pengine Afrika kuliko timu nyingine yoyote Afrika hii, kwa sababu kwenye dakika 180 Mamelodi ameshindwa kumfunga Yanga. Sisi dakika 65 comfortable bila tatizo lolote, akitoa ushirikiano wa kutosha. Tumepiga mbili na wametimia mpaka wengine wakasema sijui wamevunjwa sijui imekwaje. So kwetu sisi acha wao waende wakacheze mechi yao, wakimaliza sisi watatukuta hapa tunawasubiri. Lakini Jumamosi hatuna upande, sisi tunaenda kumwangalia mchezaji wetu tu, ikimpendeza Mungu.
Hamna upande.
Ni kweli mmeweka milioni 400 kwa Clement Mzize?
Wanajifurahisha.
Eh?
Wanajifurahisha. Ni kweli kwanza tumetuma ofa.
Mmetuma barua.
Tumetuma ofa ya Clement Mzize, klabu ya Young Africans. Tunasubiri kuona kama tutajibiwa, lakini ubaoni imewekwa hela ya kutosha, mshahara wa kutosha na maslahi yote ambayo anastahili kupata mchezaji mkubwa kama Clement Walid Ibwe Mzize.
Eh? Sio zaidi ya milioni.
Wenyewe wanasema kwamba mmejaribu kuwatekenya kama ambavyo nyinyi wamewatekenya kwa Prince Dube.
Sisi hatutekenyi kaka, sisi masiara tulishaacha zamani sana. Sisi tuko serious sasa hizi. Huu uwanja msimu ujao kutoka Giants hao kuna wachezaji wanne mtawaona.
Kama wakikubali kutupa hizi timu mbili za Kariakoo, Simba na Yanga. Tuna wachezaji wanne sisi nao msimu ujao.
Napeleka ofa.
Wapo wazawa, wapo wageni. Na baada ya ofa hii ya kwanza, wiki inayoanza Jumatatu kesho kutwa itatumwa ofa nyingine inshallah Mungu akipenda. Actually ni ofa zingine. Alafu kuna mmoja special sana. Special sana.
Kwa hivyo hiyo Ni milioni 400.
Tutatuma ya mwisho. Hizo ni story. Ngoja niwaambie kitu. Hao wanaosema kwamba tumetuma milioni 400 kwanza ni hela ambayo watu wamekuwa wakizungumza pengine labda kujaribu kupindisha story. Umeelewa, ili kutoana tu kwenye njia hizo na nini. Na sisi hatutumi ofa kwa kudhamiria ubaya. Sisi tunatuma ofa kwa sababu tunaamini huyu mtoto akiwa kwetu atapata malezi mazuri, atatufanyia kazi yetu vizuri na sisi tutakuwa naye vizuri. Ndio kitu ambacho tunaamini. Lakini tunaamini pia tunaboresha timu yetu kwa ajili ya mashindano ambayo tunakwenda kucheza mwakani na amini kwa msimu ujao wa Champions League, au niseme tu msimu ujao wa kimataifa, lakini Champions League ndio ninayoizingatia zaidi hapa. Yaani ndio ambayo nimeitilia maanani. So yes, kwa hiyo wao ambao wanazungumza kuhusu milioni 400, sijui mshahara milioni 9, milioni ngapi. Mimi mfano ningekuwa na timu, mimi Mzize siwezi kumlipa milioni 9.
Milioni ngapi unamlipa?
Azikuwa zaidi ya hapo. Ningeongeza walau basi hata 6.
Kwa hata 400
Ziwe 15.
Ziwe angalau 15, 14 kwa sababu ni striker ambaye anaweza kudeliver. Huo ni mshahara. Lakini huko kwenye mambo ya mikataba, signing fee, ningeangalia namna gani naweza kumwangalia vizuri hivi, yani timu yake ipate na yeye ipate, asinungunike. Ni vitu ambavyo tunaweza kuvifanya. So hao ni miruzi mingi ambayo inataka kumpoteza mbwa, lakini mbwa huyu bwana anasikiaga mbinja tu, asikii mruzi.
Namba 17 anatajwa kwenu, namba 17 wa kigeni.
Tuna namba 17 sisi hospitali bajana, namba ina mwenyewe hiyo.
Kuna namba 17
Namba ina mwenyewe hiyo, namba ina mwenyewe, achana.
Siweza kubadilisha.
Achana nayo.
Katika makundi alikuwa akipanga ile michuano ya Azam Sports kombe la FA. Nilisikia interview yako ukisema kuna rafiki yenu mmoja amekosekana katika ile hatua ile.
Tumecheza na Mashujaa hapa leo. Sisi tumetoka sare kwenye ligi. Actually tumetoka tasa bila bila, lakini hatujalalamika. Tumeumia tu nafsi somehow kwa sababu tumevuna hiyo moja kama nilivyosema mwanzo. Kule kwenye Confederation Cup tunawashukuru sana Mashujaa kutupunguzia furugu. Wametupunguzia vurugu. Tunawashukuru sana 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 Mashujaa kwa kututengenezea sisi njia za kwenda finali. Mimi binafsi na Azam FC nina uhakika kwamba tunacheza finali ya Confederation Cup msimu huu ya CRDB.
Inaweza kajirudia kama ile ya Tanga pale na Young Africans.
Waje tena kama ndo nawataka kweli. Au nataka nipige tena ili waone sikuwaotea.
Wanataka upige tena.
Nataka niwapige ugenini.
Lakini hivyo ukisema hivyo, rekodi zenu pia zina mikataa zidi na ya Yanga kama mnacheza finali. Karibuni finali 4, 3 mmeshindwa. Ujasiri huu unaupata wapi?
Hata wakati tunaingia mechi ya mwisho ya ligi rekodi zilikuwa zinatukataa. Kwa hiyo
Huyu nani?
Huyu hapa.
Ana uwaraza.
Proposal yake tutaituma wiki ya mwisho. Wiki hii tumetuma mmoja, wiki ijayo tunatuma ya wawili, wiki inayofuata tunatia mmoja. Nawashukuru sana.
Ibwe, swala la mwisho,
Tumalizie issue ya Prince Dube ambaye alikuwa mshambuliaji wenu. Tumesikia kwamba kuna taarifa ambazo yaani kesho kutakuwa na nini pale TFF amepeleka taarifa zake.
Okay, mimi hilo swala kwangu kusema ukweli, na kama hizo taarifa zipo maana yake zina ukweli possibly, na sisi tunaye mwakilishi wetu ambaye Kiswahili hajui. Sawa sawa, Kwa hiyo nafikiri kwa sababu liko kwenye hayo mamlaka, kila mtu ana namna yake ya kushughulikia, naomba ni waachie wao wenyewe, lakini kama liko it's probably there.
Hashimu, Hashim, nikurudishe kwenye Azam Sports Federation.
Hatuende tukiongea Kiswahili.
Leo mmepangwa na Namungo kwenye hatua ya robo finali. Comment yako ni ipi kuelekea mchezo huu?
Mechi tough sana. Nawaambieni tutakufa, tutaenda peponi. Tunaenda peponi lakini tutakufa kwanza. Tutapita njia ambayo ina moto sana sana sana, na Mungu alitufunga hapa tukawanywa kwao, tutawala tena kwenye hatua inayofuata, alafu tunasubiri aje Geita au aje Coast. Sisi tungependa kucheza na wagosi wa Ndima kwa sababu we have unfinished business from here. Tunataka kukutana na Coast na waliwahi kutuondoa nusu fainali ya misimu miwili nyuma. Kwa hiyo tunataka kukutana na wagosi wa Kaya na Mungu, safari yake imekuiva sana.
Msimu hata kwenye nani walitoka sare ya 1-1 pia.
Wewe waambieni huko mnakoenda, watafuteni watakao kutana na sisi fainali, si tushafika.
Kama una mpango wa kumuondoa Coastal Union, maana unakwenda kukutana na bingwa ambaye pengine naye akifanikiwa kufika pale Young Africans.
Akicheza nafasi yake ya kwanza anacheza na nani kwanza? Mechi ya robo.
Anacheza Tabora United.
Alafu mechi ya pili
Mashujaa Ihefu.
Sasa unafikiri mfano akakutana na Ihefu anatoboa? Au akakutana na Mashujaa? Maana yule akisikiaga Ihefu anapata homa. Mashujaa ndo hao mliowaona leo, tuwaombee.
Walimkula tano hapo unajua.
Sio kule. Sasa hawachezi hapa. Huu uwanja kwanza hatuutaki. Watacheza huko watakaoenda wanakochezaga. Hapa hatutaki tena. Tumegaidi.
Sasa mtaki kucheza nao tena hapa.
Hapa hawachezi hapa. Wakacheze nao huko. Thank you guys. All right.